Wabobezi wa mambo au wahenga wanasema kwamba usiku wa deni haukawii kukucha. Hivyo ndivyo inatupa picha halisi kwamba tarehe 19 siku ya Jumamosi kutakuwa na mtanange babu kubwa ambao unakutanisha Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club vs Young African, ambapo ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli. Hivyo ndivyo imetufanya tukafunga safari mpaka hapa katika viunga vya mji wa Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji, ili kupata kile ambacho mashabiki wanacho ni katika zile zile tu mbinu, kelele, majivuno, ni kipi ambacho kinaenda kutokea katika mchezo huo. Utakuwa nami Mohamed Haji Said Bigawa katika hii moja na mbili za mashabiki hawa wa Simba na Yanga. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Mapesa Jumanne, mkazi wa Kibirizi. Mimi sina mengi sana kuongea, yaani cha msingi tu mimi naombea dua kesho Yanga, nawapa pole. Unaona Yanga wametokea tufunga mara tatu, lakini safari hii kwa kweli Yanga naisikitikia, na sio mbaya zaidi tu kwa mpira wa kesho tumeandaa jeneza ya goli tatu au yaani nikiwakosa sana watu wa Yanga ni goli mbili, na tunaomba watu wa Yanga kuanzia kesho waje kwenye msiba wa goli tatu. Kwa cha msingi tu mimi sina mengi ya kuongea, lakini najua mpira mchezo wa kesho wa Simba na Yanga mtani wa jadi kesho tunawakia kuwapiga goli tatu. Kwanza unaona katika utani wa jadi Simba na Yanga wale waliogota hawakunifunga, waliogota tu, lakini kihistoria si Yanga kuifunga Simba haipo kabisa.
Michezo minne mfululizo.
Nilikwambia kweli, sinakwambia kwenda kuficha. Yaani hawa walitumia kubahatisha.
Hivi mtu anakubahatisha mara ya kwanza, mara ya pili.
Aha, kivi unaona tabu inapokuja iko hivi. Simba inapokuwa imefunga Yanga wanasema labda wameunga hela. Ndio changamoto hiyo. Lakini wenyewe kutupiga sisi sio tutangazi. Lakini nimekwambia kwa hiyo Mungu akipenda wale wa kesho sio mbali, sio hapa. Huyu kesho namvika jeneza yani mapema huyu hapa huyu Kesho namvika jeneza huyu yani iwe isiwe.
huyu, mshabiki wa Yanga. kesho,
Kama kesho utakuwa nimempiga karibu sana Kibirizi. Huyu mshabiki wangu ndio Kibirizi.
kesho Kipi utampa labda ukimfunga?
Yani uwezo wa kesho kwa mkia Jumapili kuna vilinda vya wale havina idadi na jeneza tukiwa tumebeba.
Labda wewe unasemaje?
Unajua mtu anayokosa ni lazima atafute maneno ya kusema. Hawa ni wakosaji, na kama ni wakosaji ni lazima wajisifu kwa maneno kama hayo. Lakini mimi kesho huyu ni mteja wangu, kesho namkanyaga goli hizo mbili, Na atake asitake, kesho namfunga.
Sio kweli. Hauna uwezo wala hauna uwezo kuambia kweli wewe.
na kesho
Wewe bado wewe ni mufu tu.
Kuwa mufu sio tatizo, na mufu kesho atafufuka. Lakini mimi ninavyojua kwa watu wa Simba, kwa kesho, kwa mimi najua mchezo.
Labda ni eneo gani unaweza kumkamatia vizuri huyu mshikaji?
Huyo hana tatizo, hapa hapa ndo machinjioni kwetu. Lazima aje hapa, lazima aje. Yaani akitaka sitaki, lazima aje.
Watu wa Kibirizi umekuwa na ule mtindo, timu inapofungwa sana sana katika mchezo hii ya watani wa jadi, kuna vitu mnavifanya, labda kipara, kunyolewa mtu ndevu, si kumwagiwa oili au matope, bado ipo hiyo?
Yaani hiyo bado ipo. Yaani kumshevu mtu kama huyu na kumnunulia chakula, kwenda nacho nyumbani kwake, kumshindikiza hadi nyumbani kwake mbele ya mke wake, na kuona kwamba sisi kwamba tuna mapenzi makubwa na watu kama hawa, kwa sababu kesho mimi kama kocha atanisikia kesho, ili tuwachanganye wa mabwana, lazima tuwe na striker hawa wanne Wanne, akiwepo nani huyu, akiwemo Zinze, akiwepo Max Nzengeli, akiwepo
Striker wanne.
Kwanza amevaa vitenge, amevaa vitenge. Hawa ni wanawake.
Hawa nguo kama hii Hivi nimetoka kuchumbia mwanamke wa Simba, kuiona tu hii nguo amefurahi sana.
Hawa ni wanawake.
Na hivi kesho natoa mahari.
Anashindwa kutaja kikosi, anashindwa kutaja kikosi.
Anakijua labda.
Ajui, anashindwa.
Ni kweli.
Unajua huku kwetu tuna asili moja, mwezi ukiwa juu watu wanakuwa wanapandwa na wehu, watu wa Simba ni wehu.
Vipi?
Sasa leo wanabaki wanababaika.
Yaani
Hicho wanachobabaika ni nini? Wangoje boli kesho. Kesho lazima watake wasitaki, goli mbili ni halali yao, ni halali yao, wasitaki.
Watu goli mbili watake. Labda baba hapo unasemaje kuhusu mchezo?
mimi nasikitika tu isije kutokea ya mwaka 79 Yanga kufungwa goli 6 na kwenda kuunda toto, ndio naiona mbele yangu. Nasikitika sana isije kutokea ile ya mwaka 79 Yanga kufunga goli 6 na kwenda kuunda toto, ndio naiona mbele yangu, kwa sababu hawa ni wateja wetu.
Lakini amefunga mara nne mfululizo miaka ya karibuni.
Amenifunga mara tatu mfululizo, ananidai goli 7, goli 7.
Mara tatu. Sawa. Goli saba.
Amenifunga 5, amenifunga 2-1 na amenifunga 1. Ananidai goli 7.
Tano.
Sawa. Sasa kesho namuomba aje saa 11 kwenye kijiwe changu. Huyu atabeba sinia.
Magoli labda mangapi?
Anapigwa hayo 5.
5.
Hamna uwezo.
Anapigwa hayo.
Hauna uwezo.
Anapigwa hayo. Mimi ndo mimi na yeye
Una uwezo. Hamna uwezo kufunga goli 5.
mimi na yeye ninamuuliza alianza kumfunga mwenzake goli 5 ni nani?
Hana uwezo kufunga goli 5.
Au goli 6 ni nani?
Hana uwezo kufunga goli 5.
Yaani kwa wewe,
Alianza kumfunga mwenzake magoli mengi ni nani?
kwa wewe Kwa wewe uwezo
Muulize kwanza. Na muulize kwanza atoe jibu.
Huku nasumbuliwa na
15,000 natoa 15,000 kama atatufunga goli 5 kesho.
Atoe jibu. Ninamuuliza swali.
Dawa iliyoweka.
Natoa 15,000 kama kesho atatufunga goli 5, 15,000 aje achukue kwangu Kesho.
Kesho. Kesho. Sawa.
Usimkabidhi mtu.
Nimesema kwamba
anaonyesha
Akitufunga goli 5 kesho 15,000 hii hapa. Sija njoo chukua 15,000 hii hapa.
Nimesema hivi, yasije kutokea ya mwaka 70 na ngapi? 79. 79. Nikamfunga goli 6. Nilimfunga goli ngapi? Akaenda kuunda toto. Ndio naiona. Kesho anabeba sinia huyu bwana.
Wewe Meja, upande wako unaonaje?
Mimi nachoongea, mimi siongei mengi, bali ninashukuru kwa sababu mazoea yamekuwa mengi sana, kero zimekuwa, yani kero zimekuwa maneno mengi kwa wana Simba, tunatukanwa sisi ni wapumbavu, hatujui mpira, wao ndio wanajua mpira. Na wala kusema sana sio kushinda. Sawa. Kesho tarehe 19 mida saa 11 tukutane uwanjani tucheze mpira. Ninachoomba watu wa Yanga, tusikalie kurogana, tusikalie kurogana, uchawi kwanza. Uchawi tuutoe. Na mtu kama wewe kama unajua kucheza mpira, tumia kucheza mpira, usirogi mtu. Kwani mroge binadamu? Watu wa Yanga ni wachawi, mimi naona ni wachawi, hao wanaroga.
Bado naamini kuna uchawi kwenye football.
Yaani kuna mpira uchawi upo, waleme hapo mpira uchawi upo, na miundombinu za Yanga ni uchawi. Ila mimi nakwambia hivi, mimi kama mimi ni mwana Simba, mshabiki original, ila nahakikisha kwa mpira wa kesho mimi nashinda. Ni 2-0. 2-0. Yaani sio ushiki, yaani 2-0. Nashinda kesho. Are you understand my friend? Together. Are you alright? Yaani nakwambia hapa kuna Fernandez pale pembeni kuna Kibu Denis. Sawa? Ateba yuko pale, atafanya kazi kama namba 10. Sawa? Mkwala yuko pale, atafanya kazi. Shamaloni beki yuko pale. Umenisikia? Mimi sina wasiwasi kwa mpira wa kesho, mimi nashinda. Na nawatumainia washabiki wa Simba wasio na hofu. Sawa? Najiamini.
Basi sawa. Shukrani sana.
Are you understand my friend? We shall meet if God wishes. Thank you very much.